Mtiti ulianza kuonekana dakika za awali tu mara baada ya hawa viumbe wanaofahamika kama Homo Aqua waliposema kwamba unatakiwa kujengwa ukuta mkubwa unaotenganisha binadamu pamoja na bahari. Watu hawakutaka kuelewa chochote kile, wakasema inawezekanaje? Tutakuwa tunasafirije kutoka bara moja kuelekea bara jingine ama kusafirisha mizigo mizito? Huyu kiumbe mwenye jinsia ya kike aliunguruma mpaka kila mmoja alijikuta anarudi kwenye siti yeye mwenyewe, na akatoa sharti jingine akasema anahitaji maongezi hayo sasa yaanze kufanyikia chini ya vilindi vya bahari. Sasa mtihani ikawa inawezekanaje kuelekea huko? Na akasema kwa kuwa mmegoma kututii tukiwa tuko katika ardhi yenu, sasa nyinyi ndio mtakao kuja kufanya kikao na sisi katika umbali wa kilomita kama 3 kuelekea chini ya bahari. Aisee, huwezi kuamini, Mwamba Barik akawa amedumbukizwa katika chombo fulani ambacho hicho kilianza kusafiri karibia ndani ya masaa 2 mpaka 3 mpaka kufika katika eneo la kikao. Lakini mjadala mkubwa ulikuwa ni kwamba itakuwaje kama hao viumbe wakatusaliti huko chini? Kumbukeni kwamba sisi hatuna uwezo wa kupumua katika maji. Lakini Mwamba Barik akawasihi wenzake kuwa wapole na kufuata kile ambacho anaambiwa, kwa sababu ni kweli bahari imekuwa ikichafuliwa mara nyingi tu. Lakini wakawa wameambiwa kwamba ni kama wameshafika katika eneo ambalo walitakiwa kwenda kufanya kikao, lakini ghafla tu wakahisi kama kifaa chao kinakimbia kuelekea chini haraka, na mara mawasiliano yakaweza kukatika. Sasa wakawa wanajiuliza nini ambacho kinaendelea, wakaanza kusubiria tu, wasubirie kile ambacho kitakwenda kujili baada ya hapo. Na kila mmoja akawa amevalia ile maski ya oksijeni ili kuzuia kabisa kuvuta hewa ya huku chini, kwa sababu kwa asilimia zote oksijeni itakopo haipo. Walipokuja kushtuka, wanakuja kugundua mlango ulifunguka. Walipotoka nje ya kile chombo ndo walikuja kugundua kwamba wapo katika eneo ambalo wala halina maji, alafu joto la hapa ni la kawaida kabisa. Ghafla yule mwanamama akajitokeza akasema, ninyi ndio binadamu wa kwanza kufika katika eneo hili, na ile eneo limeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili yenu, mnaweza mkatoa hizo maski zenu, kwani kila kitu kiko sawa hapa. Na moja kwa moja wakapelekwa katika eneo la mkutano ambako huku wote waliopo ni Homo Aquas. Juhudi za kutafuta mawasiliano kati ya watu waliopo duniani na wale waliokuwa chini kabisa mwa vilindi vya bahari zikawa zinaendelea, lakini juhudi hizo zilikuwa ni ngumu. Ila kuna mshambuliaji mmoja alionekana akiwa anashambulia maeneo ya duniani. Na huku chini katika vilindi vya bahari kila mmoja alionekana akiwa amevulia maski yake, ila kuna mtu mmoja ambaye aligoma kuweza kuvua maski yake. Kumbe alikuwa ameshika tufe fulani la dunia. Akasema kwamba amekuja kuleta zawadi kwa hawa viumbe, lakini kumbe bana lilikuwa ni bomu la kujitoa mwanga. Bahati mbaya likaweza kulipuka. Watu wote walipoteza maisha pale pale na baadhi ya viumbe wa majini, lakini Mwamba Barik alifanikiwa kuwa hai, kwani yule kiumbe mwanamke aliweza kumsaidia kutokea katika vilindi vya maji. Na huku duniani ikaonekanika video moja hivi, yule kiumbe Homo Aqua akiwa anatangaza kwamba kwa sababu mumeweza kutulia kiumbe wetu mmoja, basi sisi wenyewe tutakwenda kuua binadamu wote duniani. Na kumbe hii video ilikuwa imetengenezwa na baadhi ya watu kutokea serikalini ambao hawaitakii mema nchi yao, na lengo lao ni moja tu, kuongeza chuki kati ya hawa Homo Aqua pamoja na binadamu. Baada ya yule kiumbe kuweza kumtoa mwamba chini kabisa ya bahari, basi kuna helikopta ilionekanika juu hapa. Mwamba alivyoweza kutoka akasema chanzo cha machafuko yote chini ya bahari ni mwamba mmoja anayefahamika kama Teddy. Alikuja na tufe ambayo ilikuwa ni bomu na akafanya malipuzi makubwa sana kule chini. Sasa baadaye wakaanza kufanya tafiti kwamba inawezekanaje yule mtu alikwenda kujilipua kule chini ya bahari, hakujali kabisa juu ya maisha yake. Kumbe mwamba alikuwa na kansa stage ya 4, na hii mission ya kwenda kufanya malipuzi huku chini alikuwa ameagizwa na mtu. Sasa hawakujua ni nani aliyekuwa amemwagiza mpaka akaenda kujilipua kule chini ya bahari. Lakini yule kiumbe anayefahamika kama Homo Aqua, mwanamama aliyekuwa amemsaidia Mwamba Barik, alikuwa amefungiwa katika keji lengo aweze kufanyiwa utafiti, lakini Mwamba Barik hakuwa tayari kiumbe huyo aweze kufanyiwa utafiti, hivyo akawa amemfungulia na kumwangushia katika maji. Alafu na yeye Mwamba Barik akajitosa katika maji, kisha huyu kiumbe akawa amemsaidia mwamba asije akakata moto huko. Sasa taarifa zinazokuja kuendelea huku duniani zikawa zinatisha sana. Kuna mwamba mmoja anayefahamika kama Tide kutokea katika dunia ya Homo Aqua, akasema amekuja kumkamata bidada anayefahamika kama So, yule ambaye ni Homo Aqua, kwa kuweza kumsaidia binadamu na kuwaacha watu wenzake waweze kufa chini ya vilindi vya maji baada ya mlipuko kutokea. Akasema kwamba kama wasipofanikiwa kumpata huyo bidada, basi watakwenda kuanzisha vita vingine zaidi duniani, na hivyo vita vitakuwa ni vibaya sana. Sawa wawili kutokea walipokuwa wamezama katika bahari, kumbe walikuwa wameingia katika maji ya mto na wakafanikiwa kwenda umbali mrefu sana. Hasa ile wameweza kuibuka katika maeneo haya, mwamba akaanza kusema, kwa nini ulihatarisha maisha yako kwa kuweza kunisaidia? Huyu kiumbe hakuwa na maneno mengi zaidi ya kumkisi mwamba. Na mwamba bila hata kupoteza muda, sijui alitembea naye kivipi huyu kiumbe, lakini mambo yaliisha nyakati hizo hizo za usiku. Wakiwa wamechoka sana, mwamba akawa anamshauri kiumbe kurudi katika maji kwa sababu itakuwa ni hatari kwa viumbe wenzake. Lakini bidada akasema kama akirudi katika maji basi atakuwa ametengeneza vita kubwa sana, kwa sababu aliweza kumsaidia mwamba Barik, kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa kwa wale viumbe. Kumbe sheria ya hawa viumbe, unatakiwa kusaidia watu wa aina yako kwanza, ndio kama binadamu atahitajika kufanyiwa msaada basi iwe ni baadaye sana. Sasa mwamba akawa ametafuta mawasiliano ili aweze kuwasiliana na mke wake Barba, aweze kumpa msaada namna gani watakwenda kujificha katika mji ama waelekee mbali kabisa ya mji. Lakini licha ya kwamba Hawa sasa hivi sio wanandoa, kwa maana ni watu waliokuwa wametalakiana zamani sana, lakini bado Barbara alikopo na wivu, akasema kwamba kwa hiyo huko na huyo kiumbe sawa, ndakusaidia, lakini huwezi kuamini. Bidada akatoa taarifa polisi na tayari makamanda wakawa wameweza kuchukua hatua na kutaka kuanza kumtafuta Mwamba wamkamate huko aliko. Mwamba akiwa hajui kabisa kwamba mke wake amemuingiza katika mtego, akawa anaelekea huko ambako mke wake alisema wanaweza kukutana, lakini wamefika tu, kumbe bana alikuwa amezingirwa na magari ya polisi. Lakini kuna mwanamke mmoja ambaye ni mkuu wa kile kitengo cha upelelezi akasema ile video inaonyesha kwamba kuna mwanamke anasema watakwenda kushambulia binadamu wote ilikuwa ni video ambayo imetengenezwa, ni fake, sio original. Kwa hiyo wanatakiwa kurudi nyuma na wasiwashambulie. Lakini kuna general mmoja akasema songeni mbele, mnatakiwa kushambulia hao watu mpaka wapoteze maisha. Na yule mwanamke alipogundua kwamba general ni kama anatoa order tofauti na yeye, basi akaamuru kwamba hata hao wanajeshi waweze kugeukana, wanaomsupport general na ambao wanamsupport yeye. Mitutu ya bunduki sasa ikawa inatazamana, wanajeshi wa general na wanajeshi wa yule mwanamama, nani ambaye ataanza kufyatua? Sasa yule mwanamama so kiumbe kutokea katika maji alipiga makelele sana, kisha akajitupia katika maji. Sasa hizi kelele zikasababisha wale viumbe wa majini, yani Homo Aqua, kuweza kushtuka kwamba mwanamama ni wapi aliko, na kumbuke wanamtafuta kwa muda mrefu. Na lakini huku upande wa pili, katika taarifa za vyombo vya habari na utabiri wa hali ya hewa, wanasema kila siku barafu inayeyuka kwa kasi sana, na inaaminika kwamba Homo Aqua ndio ambao wanayeyusha kwa nguvu. Na kitendo cha hii barafu kuendelea kuyeyuka, maana yake maji yatazidi kusogea sogea katika uso wa dunia, hivyo itafika hatua ambapo dunia nzima itazingirwa na maji. Sasa wakawa wanaongea na hawa tides ama viumbe kutokea katika maji kwamba tutawezaje sasa kutatua changamoto hiyo, lakini hawa viumbe wakasema muna muda wa miaka 5 tu kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto hiyo, na wakaweka wazi kabisa kwamba mnatakiwa kwa katika kipindi hicho cha miaka 5 mfanye maamuzi ya kuto kuitumia kabisa bahari na wala kutupa taka aina yoyote ile ndani ya bahari. Mwamba Barik akiwa katika maeneo ya maficho siku ya leo aliweza kuvamiwa na watu wasioweza kujulikanika, kwani alikuwa amekunywa kinywaji ambacho kikamsababisha jamaa aweze kulewa. Hawa watu walikuja na sindano wakamchoma na wakachukua fingerprint zake kisha wakawa wameondoka. Lakini walipotoka tu Mwamba Barik akaonekana akiwa anaweza kunyenyuka. Mwamba alipokuwa akielekea katika mitaa ya beach akakutana na yule bidada anayefahamika kama So, ambaye muda mwingi sana wamekuwa na ujirani mpaka kufikia katika hatua ya mahusiano. Bidada So siku ya leo hakuja kabisa katika namna ya kimahaba kama ambavyo anakujaga siku zote, ila alimwambia Mwamba akasema nenda kaongee na Tide kwamba atakwenda kuharibu kabisa ulimwengu wenu na atawatananisha binadamu wote. Baada ya hapo huyu bidada akamkisi Mwamba kisha akawa anaondoka eneo la tukio. Mwamba alipoweza tu kuondoka pale na moja kwa moja akaenda kutafuta mawasiliano na Tide, lakini kwa bahati mbaya awamu hii Tide hakujibu chochote kile. Lakini baada ya siku kama 3 hivi wakaja kugundua kwamba kulikuwa kuna miili ya Aqua Homo wengi sana katika maeneo ya fukwe za bahari, na hii yote ilikuwa imetokana na ule mlipuko mkubwa ambao ulikuwa umetokea kule chini ya bahari. Wengi sana waliweza kuteketea, na bahati mbaya ule mlipuko inaonyesha ulikuwa umewazuru hawa viumbe peke yao na wala haukuweza kuwazuru samaki na viumbe wengine tofauti na hawa Homo Aqua. Kwa nini sasa? Na huyu mwanamama akawa ameshtuka kwamba hii lazima ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia mpango maalum kabisa ambao utakwenda kuwasambaratisha hawa viumbe peke yao. Na hapa mwanamama ndo akagundua kwamba ina maana hapa ndani walikuwa wanazungukana, kuna mtu ambaye yuko nyuma ya pazia ambaye anaendesha mission ya asili ya kuwateketeza hawa viumbe wote. Lakini katika dakika hizo hizo walisikia sauti ya mtu alikuwa akiomba msaada kutokea chini kabisa ya vilindi vya bahari. Mwamba Barik ikabidi kuwahi eneo la tukio ili kwenda kuwasiliana na hao viumbe. Na kumbe yule mwanamke So alikuwa ameleta ripoti kwamba 90% ya viumbe wote wa baharini hususan jamii yao imeweza kupoteza maisha na waliobakia ni 10% tu. Na mwanamama So kwa unyama aliyoona binadamu wameweza kuufanya akatangaza kusitisha vita kwa sababu inaonekana wanakufa kwa ugonjwa ambao hata hawaujui. Walichosema ni kwamba hatuwezi kupigana na binadamu, lakini Mungu wetu anaweza kutupigania. Mara tu baada ya wale viumbe kuweza kuondoka katika lile eneo la kioo ambacho kilikuwa ndani yake kina maji mengi, basi kile kioo kikaanza kukreki, watu wakaanza kukimbia mule ndani, lakini Mwamba Barik peke yake alikuwa amesimama katika lile eneo. Na yule afande anayeitwa Hana akaenda kumtoa Mwamba Barik ambaye muda wote alikuwa anashangaa tu imekuwaje mambo yamefikia mpaka katika hali hii. Sasa kutokana na vile vipimo ambavyo Mwamba Barik alikuwa amechukuliwa siku za hivi karibuni na kuchukuliwa fingerprint zake, walikuja kugundua kwamba DNA zake zimebadilika sana na kuwa kama Homo Aqua. Na kwa ushauri tu walimshauri Mwamba aelekee katika maeneo ya bahari, kwani mwili wake inaonekana unaanza kukauka kila mara anapokuwa anashinda katika maeneo ya nchi kavu. Ni kweli kabisa, Mwamba Barik akatimba katika maeneo ya bahari, huwezi kuamini, jamaa akaanza kuota kama vile mapezi ya samaki. Na Mwamba hakuwa tena na uwezo wa kuendelea kuishi katika maeneo ya nchi kavu, hivyo jamaa akaenda kuishi na bidada katika maji ya vina virefu. Kwa kuanzia hapo, huyu Mwamba ndo atakuwa mpenzi wa bidada. Na mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefika ukomo wa tamthilia yetu nzuri sana ambayo tulikwenda kuianza kuanzia episode ya mwanzo mpaka episode ya pili finali dakika hii. Lakini niwakumbushe wale wote ambao wanapenda mamovie kama haya, ukijiunga ndani ya group letu la WhatsApp kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu, basi utakuwa una enjoy kazi kama hizi kila siku ambazo imetafsiriwa vyema kabisa na DJ Mark pamoja na DJ wengine wengi. Lakini pia Utakuwa na access ya kufuatilia miendelezo ya movie mbalimbali ambazo zinatoka kila wiki kutokea kwa ma DJ wote Tanzania. Ndani ya group letu kila siku hatupoi. Nambari ya kujiunga ni kama unavyoweza kuiona katika skrini yako 0622113984. Basi moja kwa moja utakuwa umejiunganisha ndani ya group letu kwa kunicheki WhatsApp.